Hata ukiniambia siku Yanga ikiwa inacheza na vipofu, mimi nitashabikia vipofu kwa sababu sio timu yangu na haipo katika moyo wangu kuipenda, kwa ule ukweli kabisa.
Kwa hiyo umetoka na majonzi.
Nimetoka na majonzi, nimetoka na furaha kidogo kwa sababu timu yangu pendwa imepata ushindi wa tatu. Ni jambo la kushukuru kwa sababu ni timu ambayo tupo katika kujikusanya na kujiweka imara. Tumekuwa ushindi wa tatu, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Nimetoka majonzi pia kwa Azam kufungwa.
Utaki kuona kombe ile?
Kombe halina haja sana kwa sababu sisi vitu hivyo tushavizoea, vipo kabatini, lakini tuwaachie wao na wao wafurahikie kwa sababu ndio misimu yao, lakini naamini kabisa misimu ijayo zamu inarudi kwetu.
Umeenjoy lakini na mpira, maana yake naona umekaa mpaka finali imetamatika na unaondoka.
Ya, nilikuwa na mimi ni mwana michezo na lazima niangalie mpinzani, niangalie wapi panapo makosa katika timu yangu na timu pinzani. Usipokuwa unaangalia mpira ukiwa kama shabiki, basi utakuwa ni muongo. Lazima uangalie mpira ili uangalie matokeo yanakwendaje. Hata nyinyi wanahabari mkituuliza tupate ya kuwajibu.
Wanasema nafasi ya tatu kama umeizoea hivi.
Nafasi ya tatu sio kama nimeizoea, ni football huwa ina change. Hebu kwanza hivi nyinyi waandishi wa habari hamuoni? Au hamuoni kama Simba ndio inakuja? Hii ni Simba nyingine, ni Simba ni timu bora inakuja. Mimi naomba tumuombe tu Mwenyezi Mungu tukusanyike, yajayo yanafurahisha.
Kwa wapinzani hao ulivyoona msimu unaokuja 2023 2024, mnaona nyie kama wekundu wa Msimbazi Simba mnaenda kutetea taji lenu ambalo mmelipoteza misimu mitatu mfululizo.
Kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu tunawaombea wachezaji wetu afya iliyokuwa njema. Naamini kabisa 100% NBC Premier League tunachukua msimu huu, Simba Sport Club.
Watu wasema leo kwa Coastal mmedebeda.
Kwa Coastal tumecheza mpira wa kawaida, lakini sio mpira kwamba mkali sana kama ulivyokuwa tafu na mpira wa Yanga. Kama unavyoona Azam na Yanga, mpira ni wa kawaida sana, upo nomo. Mpaka Azam wenyewe Yanga walikuwa na relax. Lakini walivyocheza na Simba walijua wanacheza na timu kubwa Afrika, walicheza mpira tafu na Simba ilicheza mpira tafu. Ukicheza na kilaza na wewe utakuwa kilaza, lakini ukicheza na mkubwa mwenzio lazima mtakuwa wakubwa.
Wanasema mmewakamia tu watani.
Hatujawakamia watani, tulikuwa tunawaonyesha kwamba tumesajili vipi na football inapigwa. Simba Sport Club, management ya Simba ipo vizuri na imetufanyia usajili mkubwa sana Tanzania.
Kuna kitu gani ambacho Simba amezidiwa na Young Africans?
Kitu ambacho tulichozidiwa kwa kusema kweli labda ni mbinu tu, kutokana wao wana uzoefu mkubwa katika muunganiko wa timu. Sisi ndio timu ambayo inajikusanya, kocha mgeni, wachezaji wageni. Kwa hiyo wao wametushinda ni mbinu tu, lakini kiwango vilikuwa viwango viko bora kabisa ndani ya pichi. Hicho tu ndio walichotushinda.
Umeona Azam lakini
Azamu nimewaona ni timu ya kawaida, lakini nao pia ni waombe benchi ya ufundi watulie, wapate counseling, yani wapate ushauri wachezaji wa Azamu. Ni wachezaji wazuri, lakini kidogo inaonekana wana msongo wa mawazo, ndicho kinachowasumbua.
Kwa namna ambavyo mnamtazama Chama, wana Simba mnasema kwamba baadhi Chama ni mzee. Kwako unalipi maoni yako?
Chama kiumri ni kweli ni mtu mkubwa na amecheza sana mpira Tanzania na sisi ndio tulomleta. Na ukiona Simba unamwacha mchezaji ujue hafai. Ukiona Simba anabaki mchezaji ujue anafaa. Kama mnavyoona ameenda Yanga anacheza dakika 5-10 za mwisho, ina maana ni jalala.
Dakika hizo za mwisho ameasisti na goli la 4.
Ni sawa sawa hata mua kwenye kifundo na unapoishia mwishoni kidogo unakuwa mtamu. Kwa hiyo wenzake wamekula, yeye anakula mafundo.
kwa Chama bado mtamu.
Chama utamu wake ni wafundoni, hauna raza, yani una chumvi kidogo.